Taarifa mbaya za ajali ya boti zilizotupata wanamafia juu kuanzia ya juzi majira ya saa 8 mchana, boti ya wavuvi iliyokuwa ikitoka hapa Mafia maeneo ya Tumbuju kuelekea Kibiti kule Bwera kwa ajili ya kuweka kambi za uvuvi ilipata ajali katika maeneo ya karibu na Rufiji na Kibiti kule. Na boti hiyo ilikuwa na jumla ya wavuvi 15 ambapo wanaume walikuwa 12 na wanawake watatu. Baada ya kupata taarifa hiyo tulichukua hatua za haraka kwa sababu tulikuwa tumeshaandaa standby team kwa ajili ya uokozi baada ya kupata tahadhari ya mamlaka ya hali ya hewa kwamba pana tahadhari ya mvua kubwa lakini pamoja na mawimbi makubwa baharini. Kwa hiyo tulichukua hatua na rescue team iliwahi katika eneo la tukio na tumefanikiwa kuokoa watu 8 wakiwa wazima. Kwa bahati mbaya sana mpaka ninapoongea sasa hivi tumefanikiwa kupata miili ya watu 5 wakiwa wamefariki dunia. Jitihada za uokozi na kuwatafuta wengine ambao hawajapatikana zinaendelea. Na mpaka sasa hivi timu ya uokoaji iko katika eneo la tukio, wanaendelea na kuwasaka na kuwatafuta watu wengine. Kwa jumla ya watu waliopatikana mpaka sasa ni watu 13. Bado tunatafuta watu wawili. Watu 13 tunamaanisha watu 8 wazima na watu 5 wakiwa wamefariki dunia, lakini bado watu wawili hawajulikani walipo. Tunaendelea na jitihada za kuwatafuta. Nitoe tu rai kwa watumia bahari kwamba tahadhari zinazotolewa na mamlaka za hali za hewa wasifikiri ni uongo, ni ukweli. Kwa hiyo na mimi niwasihi waache kwanza shughuli za kiuchumi katika maeneo ya bahari, sana sana bahari kuu au ndani ya bahari sana, ili kuweza kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Kama serikali tumejipanga kuendelea kutoa elimu kwa watu. Na
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.